Uhusiano wa kimapenzi kati ya Chris Brown na modo na pia mwigizaji Karrueche ilikuwa ni couple iliyokuwa ikizungumziwa sana miaka 7 iliyoweza kupita, na hii iliweza kutokana na the way ambavyo Chris Brown alikuwa akimuelewa sana mwanadada huyu ambaye aliweza kudate on and off kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2014, ambapo Karrueche aliamua kumtema rasmi mwimbaji huyo baada ya kugundua kuwa ameweza kuzaa na Nia Guzman, mama wa mtoto aitwaye Royalty. Over the weekend, Chris Brown na Karrueche walionekana wakitoka kila mmoja kwa wakati wake kwenye park to Six Pack Magic Mountain, ambako walihudhuria kwenye party ya uzinduzi wa game liitwayo Space Jam New Legacy la mchezaji wa kikapu LeBron James. Baada ya wawili hao kuonekana katika mazingira hayo, kaanza kuaminika kuwa huenda Karrueche na Chris Brown wamerudiana, ila kwa sasa wana hook up kwa siri. Lakini baada ya taarifa hizo kuripotiwa na The Shaderoom kwa kuachia video ikionyesha Chris Brown akielekea kwenye gari lake akiwa na timu yake na kisha Karrueche akifuatia pamoja na timu yake kwenye page ya mtandao huo. Karrueche mwenyewe akaja kucomment kwa kusema kuwa hawakuwa pamoja bali walikuwa wamehudhuria kwenye event ya Space Jam na kulikuwa na waliko wengine. Huyo ni Karrueche ambaye ameweza kuzikana taarifa za kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano tena na Chris Brown. Hii hapa ni SNS.